Nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta imeripotiwa kuwa ameamua kuondoka katika kampuni ya First for Players ambayo ilikuwa inamsimamia kama mawakala wake na kujiunga na kampuni ya SPOCS Consultant inayomsimamia wachezaji mbalimbali akiwa Mohamed Salah anachezea Liverpool. Inadaiwa kuwa Samatta amefikia maamuzi ya kuondoka First for Players baada ya kutoridhishwa na mchakato wa dili lake la usajili kwenda Ligi Kuu England katika majira ya dirisha la usajili ya majira ya joto kukwama. Hivyo anaamini au amehisi kama kampuni hiyo sio sahihi kwake kumsimamia, hivyo amejiunga na Sports Document ambayo inasimamia wachezaji wengi. Samatta anakuwa mchezaji namba 2 wa thamani ya juu katika kampuni hiyo baada ya Mohamed Salah mwenye thamani ya pound milioni 150, Samatta akifikia pound milioni 12. Inadaiwa kuwa Samatta chini ya kampuni hiyo SPOCS Consultant atakamilisha usajili wake au ndoto yake ya muda mrefu ya kwenda kujiunga na klabu za EPL kama ambavyo amekuwa akiripotiwa mara kadhaa kuhusishwa na baadhi ya vilabu vya EPL. SPOCS Consultant inadaiwa kuwa imekusudia au imetia nguvu zaidi kwa Mbwana Samatta kuhakikisha anajiunga na ligi kuu ya England katika majira ya dirisha dogo la usajili ya Januari. Samatta anaondoka First for Players ikiwa ni mwaka mmoja umepita toka ajiunge nao, lakini wameshindwa kufikia malengo waliokuwa wamekubaliana, hivyo akaamua kujiunga na kampuni nyingine ya wakala. Hii ni AyoTV Sports Updates. Usisahau kutembelea kurasa zetu za mtandao wa kijamii Facebook, Instagram na Snapchat ni kwa jina moja tu la Millard Ayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com. Mimi ni Ramadhani Morondo.